Jana tulizungumzia kuhusiana na kadhia na masala adhima yanayotaalaq na ukafiri wa tariku sala, na inavyofahamika ni kwamba chini ya mlango huu kuna masaili mengi na kuna ishkalati nyingi, na pia katika kuiendea masala haya katika uhalisia, katika waqi na mujtama, kuna uzito, kwa sababu jamii iliyotuzunguka watu wengi hawaswali. Kwa hiyo hukumu hii inawagusa watu wa karibu katika familia zetu. Mara nyingine utakuta pengine asiyeswali ni baba au mama au wote au mtoto au dada au kaka au mke, yani watu wamezungukwa na watu aina hii. Wahum yantasibuna lilislam, wanajinasibisha na Uislamu. Lakini tumeona kwamba kwa mujibu wa adilla zilizopo kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali as-salaf, bali Abdullah ibn Shaqiq rahimahullahu ta'ala amenukuu ijma' ya masahaba kwamba wao walikuwa hawaoni katika matendo yoyote kuacha kwake kuwa ni ukafiri isipokuwa sala. Kwa ni suala liko katika mushkil sana, ndio maana yakazalika maswali mengi jana. Kwa hiyo tunatoa fursa tena kuendeleza kujibu maswali katika masala yale, lakini msimamo uliokuwa sahihi katika asahu qaulai ahli alilm, iliyokuwa sahihi zaidi miongoni mwa kauli mbili za wanawachuoni, tariku salati ni kafir, na inataratabu juu yake mambo saba ambayo tumeyataja sisi, sita duniani na moja akhira. Miongoni mwa mambo hayo sita ya duniani, nani anaweza kutaja? Naam, tutaja la kwanza alafu la pili, au utaanza popote pale?
Nataja tu hapo
Aha,
katika yale ambayo ni murtadi,
tariku sala al-murtad,
na kwa sababu ni murtadi, kuna mambo mengine yanafungamana chini yake.
kwa sababu ni murtad, basi kuna mambo ambayo yako chini yake yanafungamana naye. Naam, miongoni mwa hayo,
Miongoni mwa hayo kusema kama atakufa basi hatorithi.
kama atakufa mmoja katika jamaa zake, mathalan yeye ni mtoto na baba ndio amefariki, mtoto ni tariku sala, watu wakigawa mirathi yeye hatapata. Kwa hiyo ile mirathi itakapoletwa pale, hata kama ndiye mtoto mkubwa, akichukua mali ile atakuwa amechukua kwa dhulma, na wale watakaoridhia kumpa pia watakuwa wamempa kwa dhulma, hastahiki kurithi. Leo watu wangapi wanarithi na hali ya kuwa wao ni matariku sala au wanawarithi matariku sala? Hili ni jambo la kwanza, jambo la hatari kabisa. Jambo jingine,
Pia katika ambayo tuliyasoma jana ni kwamba haitofaa yeye kuwa walii.
wala naam, haitafaa kwake yeye kuwa walii wala hatafaa yeye kuoa maadamu ni tariku sala. Mathalan baba ni tariku sala, bintu ni muqimatu sala, na yule alikuja kuoa ni muqimu sala. Huyu baba huyu ambaye ni tariku sala akiozesha ndoa inakuwa batil, ile ndoa anayozesha ni batil, wale wanakwenda kuzini. Tuko pamoja? Na kama yeye atakuja kuozeshwa, pengine tariku sala ni muoaji au ndiye anayeolewa, mwanamke anayeolewa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika maneno yake anasema, mtu iliyo bora aoe mwanamke mwizi au mzinifu au mnywa pombe kuliko kumuoa mwanamke tariku sala, kwa sababu hawa wote hawa wamefanya kabairu dhunub. Maana ukisikia yule mwanamke bwana, lakini ni mzinifu kweli kweli, mwanamke yule mlevi au mwizi hafai, huyo ana afadhali kwako wewe kuliko kumuoa mwanamke ambaye anaonekana ni mutaafifa, haibi, hazini, hafanyi chochote, pengine kajistiri kitari kwa tusala, hafai huyu. Na ukioa ndoa haifungiki, anakuwa unaishi naye kama kimada wako. Sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Na msimamo huu pia jana tumetaja, haya ndio aliyotaja Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Hili ni jambo la pili. Sasa tazameni ni ndoa ngapi, watu wangapi humu wameozeshwa na matariku sala?
Au watu wangapi wameozesha wanaume ambao ni matariku, au watu wangapi wameoa wanawake ambao ni tarikatu sala? Balaa kubwa, tamatun kubra. Naam. Jambo la tatu
Katika basi kuwa ni haramu.
la mwisho hilo, kabla hilo la sita hilo, ni wajibu juu yetu sisi kumkata. Kama ni ndugu utamkata. Akikualika nyumbani kwake au akiwa na walima wake kuita usiende, na wewe ukiwa na shughuli yako usimwite. Akikusalimia usiitikie, na wewe usimsalimie. Kama utaweza kumwambia tu habari yako, vipi hali yako, umeshindaje, salamu salamu, basi salamu hizo. Hizo sio salamu ya Kiislamu, kwa sababu ni murtad. Kwa hiyo ni wajibu kumfanyia muqataa, kumkata. Wajibu, sio kwamba una khiari, ni wajibu kumkata, na haitafaa kusukubiana naye katika nyumba yako ukaishi naye, kwa sababu kuna hofu ya kuteremka adhabu juu yenu. Kwa ni mengi mabalaa yanayowasibu watu katika nyumba zao, si mambo haya bwana. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Naam. Akifa haitofaa kumuosha, haitafaa kumtia katika sanda, haitafaa kumswalia, ni haramu. Na haitafaa vile vile kumzika katika makaburi ya Waislamu. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema bal yuhfaru lahu hufra wa yudfan bi thiyabihi, atachimbiwa shimo huko fi sahara au katika mapori huko, tafuta shamba moja mbali huko kama mapongo bila kama mkembe huko, tafuta shimo na nguo zake alizokuwa nazo, kama akavaa masuruali majinzi yake, atakwenda kumfunika huko, ili watu wasitaadha na harufu yake, watu wasipate udhia na harufu, atakwenda kufukiwa kwenye shimo. Msimamo mkali huo, lakini sasa ndio dini, na wala hatawekwa kwenye makaburi ya Waislamu, hata ziko kwenye makaburi ya Waislamu, kwa sababu ni tariku swala. Na wala haijuzu mtu ambaye amefiwa na mtu katika jamaa zake wa karibu ambao hawaswali kuwaalika na kuwaita Waislamu waje mswalie, labda wafanye hivyo kwa njia ya kumfanyia khizaya kwamba njooni jamaa, lakini huyu mtu aswali, tukifika katika kuswali sote tuondoka. Nini? Huyu haswali nda zetu bwana. Watu wote waenda zao, itakuwa ni ihana kwake na kwa ihana kwa jamaa zake. Lakini sasa yote ya nini? Jambo jingine katika ambayo yataratabu alayhi, wametaja manne. Naam, akichinja kichinjo chake ni haramu kula, la tahillu dhabihatu. Hatujaambiwa tuwapeleleze watu imekuwaje kaswali jana huwa hajaswali. Ikija ikithibiti kwamba huyu mtu haswali na yeye ndiye kachinja mnyama huyu, ni tariku sala, ni haramu kula nyama yake, kwa sababu al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahadi iliyoko baina yetu sisi Waislamu na baina yao wasiokuwa Waislamu ni swala, atakiacha atakuwa amekufuru. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baina ar-rajuli wa baina al-kufri wash-shirki tarku as-salah. Tofauti iliyoko baina ya mtu Muislamu na ushirikina na kufuru ni kuacha kuswali. Kana ashabu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yarawna shay'an min al-af'al tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Abdullah bin Shaqiq anasema walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawaoni katika matendo jambo lolote ambalo kuliacha ni ukafiri kama isipokuwa kuacha swala. Acha kufunga Ramadhani, usifunge, upata madhambi. Hija ukiambiwa usiende, zaka usitoe, usifanye jambo lolote, bado utakuwa wewe ni asi. Lakini ukiacha kuswali kafir. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa masala yanabakia jambo jingine, bado moja, bado mawili tuseme katika mambo ya duniani, sitaja matano. Hatazuiliwa, hataruhusiwa kuingia Makka, sio haji.
La yusmahu lahu dukhulu Makkah, hataruhusiwa huyu kuingia Makka, yumna ta kuingia Makka, anta tariku sala, wewe ni tariku sala, huruhusiwi kuingia Makka. Innama almushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da 'amihim hadha, wasikurubie Masjid alharam. Na ndio maana pale Makka ukiwa kutoka Jidda na kwenda Makka, ukikaribia haram, yani kuingia katika haramu ya Makka, kuna njia inakwenda kulia kwako, imeandikwa kabisa kwa kibao chekundu, kimeandikwa pale li ghairi almuslimin, non muslim. Njia hii sio yani wasiokuwa waislamu wapite huko. Hii njia ya kuingia Waislamu kwa sababu yaingia Makka, hii njia itakupeleka nje huko, sio utakwenda wapi, lakini haifiki Makka. Kwa hiyo ni mamnuu, imekatazwa katika sheria. Na akhira huyo atakuwa na adhabu ngumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yub'ath ma man Fir'aun wa Qarun wa Haman wa Ubay bin Khalaf, atafufuliwa na pamoja na Fir'aun na Qarun na Haman na Ubay bin Khalaf. Hawa ni katika aimmatul kufr, atakuwa kundi lao ndio hili. Allahu almusta'an. Sasa suala lililoko katika tanzilu al-ahkam fi al-ashkhas au fi al-waqi, masala ya kuziteremsha hukumu kwa watu, kwa mtu mmoja mmoja. Sasa haya ni masala mengine mbali, lakini tutakaposimama katika durusi zetu, katika mihadhara, katika khutab, bila shaka kauli ni hiyo kwamba tariku salati kafirun, tariku as-salati mamqutun wa ala ghairi al-islam yamut. Zimekuja hadithi kama hizo ambazo hazijasihi, lakini katika upande wa targhibu unazitaja. Tunazungumza kwa wazi kabisa kwamba hali iko namna hiyo. Sasa inapotokea ikiwa hakika sasa masala ya takfir, kumkufurisha muayyan, kumwambia sasa bwana wewe kafir, hilo litakuja hatua baada ya hatua, baada ya kuthibitisha kwamba hujja imemsimamia mtu, amepewa adilla za kisheria ziko wazi, aya, hadithi, maneno ya masahaba na wengineo katika tabi'in, lakini bado hataki kusikia suala la sala, na hujja imemsimamia mbele yake, hana sababu. Bila shaka hukumu itasimama juu yake baada ya kusimamisha hujja. Kwa hiyo watu wasikimbilie katika kutoa hukumu kwanza. Kuna watu wengi huko majumbani hawajajua hukumu ya hasa ya tariku sala. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo watu watakiwa wafikishiwe, na kama Sheikh anavyonasihi kila mara, alikuwa Sheikh Ibn Baz katika fatawa yake, Sheikh Ibn Uthaymeen katika fatawa, wanashauri sana watu kutoa nasaha na kuwafanyia subra wale wanaowapa nasaha. Na ni katika makosa makubwa kabisa, umekaa na mtu siku zote haswali alafu umwambie, wapata dhambi. Nimesoma pia hilo katika darasa ya jana, wapata dhambi. Sheikh Ibn Baz aliulizwa rahimahullah ta'ala na mtu mmoja, asema mimi nilikuwa hospitali, tulikuwa katika chumba kimoja watu watatu, mimi naamka kuswali kiasi cha siku mbili tatu tuko pamoja, mimi naswali narudi naswali, wale wenzangu wako tu na hawana udhuru huo wa kusema kwamba hawawezi kuswali, wagonjwa lakini waweza kuswali. Hata kama mtu ikiwa hawezi kuswali kusimama, basi sheria ishamwekea utaratibu, lakini wale hawaswali. Asema mimi nimekakaa pale mpaka nimetoka, sijawaambia hata siku moja kwamba mnachokifanya ni haramu, sikuamrisha swala wala sikuwakataza kwenye kuacha kwa swala. Nini hukumu yake? Akazungumza hukumu ya hawa waliokuswali, kisha akamrudia huyo, akamwambia na wewe umefanya madhambi, na hiyo ni njia ya Mayahudi. Mayahudi walivyo, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yasnaun, walikuwa hawakatazani maovu wanaoyafanya, na ni uovu ulioje huo kwa vile walivyokuwa wakifanya, hawakatazani mabaya. Kwa hiyo wewe upata dhambi, watakiwa utubu kwa Allah tabaraka wa taala taubatan nasuha, na uazimie kwamba wewe hutarudia tena. Kwa hiyo nao ni mushkili mwingine, tuna taksiri katika dawa ya kuwalingania watu katika suala hili. Ndugu zetu, jamaa zetu, kama waona haya kumwambia hivi moja kwa moja, akaa andika maneno mazuri Maneno mazuri kwa lugha nyepesi nzuri kabisa iliyoambatana na maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali za salaf. Mfikishie bwana barua yangu, taitie kwenye bahasha vizuri kabisa, kaichapishe kwa heshima na taadhima. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni mzee wangu, wewe ni kadha, lakini kuna hili kuna hili, mfikishie. Athari inaweza kupatikana na misimamo inaweza kutoka kwamba bwana hujja hii ajue, alafu muangalie atakavyokujibu itakuwaje. Akileta ukaidi au akakaa kimya, muandikie tena, mwambie, mfikishie. Tumeona pia shekha ametoa nasaha, ikiwezekana mtumie watu anaoheshimu, nendeni jamani mkamwambie mzee. Mbona sisi tunapoona jamaa zetu wana mambo mengi ya aibu aibu yamewazonga, tutafuta njia ya kuona sua na kutumia watu, lakini hili vipi, mbona tumelizembea? Ni jambo kubwa. Kwa hiyo ikitakapokuwa imeshindikana kabisa, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu kama kuna daula watatumwa askari, kama ni maafisa usalama au askari usalama ni wa raia, watakwenda na pingu zao, watakwenda kumkamata huyu haramia, atatiwa pingu, atapelekwa loka, atapewa siku tatu, tunakupa siku tatu urudi katika haki, ustutiba. Hii ni sheria iko. Wa illa quti'a ra'su, asiporudi akaacha msimamo mbaya alionao, akaendelea na suala la tarku sala, atakatwa kichwa chake murtaddan, hali yakuni mwenye kurtad. Sheria ya Kiislamu iko namna hiyo. Na kule kama al-Mamlakatu al-Arabia Saudia watu wanavyofanya, pakiadhiniwa tu watu wote watakiwa waache shughuli zao, wenye maduka wafunge maduka yao waende msikitini. Na lillahi alhamdu wal jamaa wa amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ma qassaru fi hadha, wanapita katika sehemu mbalimbali na magari yao, yalla shabab sala sala, wanamsha watu kwenye swala. Hukumu kali ni kwamba mtu atakapokuwa mathalan adhana imeadhiniwa, baada ya adhana duka lake liko wazi, ataitwa polisi na leseni atachukuliwa, atapokonywa, hakuna kufanya biashara. Pamoja na hivyo, kuna watu watafunga duka alafu mwenyewe ajifiche ndani. Allah akishakuandikia upotevu basi, wama yudhilillahu fama lahu min hadi lahum adhabun fil hayati dunya wal adhabu al akhirati ashaq wama lahum min Allahi min waliyyin wala waq. Mtu kila kitu kipo, misikiti mizuri bado wakwepa wajificha chini ya mvungu. Kwa hiyo sisi tutakao tufanye bidii katika kuwafikishia ndugu zetu, tusitumie ubabe katika jambo hili, kwa sababu suala liko baina ya kufuru na Uislamu, na ikibidi hata udugu wakatika. Udugu unakatika, hakuna udugu tena. Sasa mtu akikusalimia uitikii, akiumwa uruhusiwi kwenda kumtembelea, akikuita kwenye shughuli yake usiende, usitoe ushirikiano yote, kwa sababu huyu ni tariku sala, udugu wakatika. Ukifanya hayo mara moja, mara ya pili, udugu umekatika. Sasa kabla ya kukimbilia kukata udugu, kimbilia katika kutengeneza, kumuokoa kwanza ndugu yako, mlinganie, hakikisha kwamba umetumia njia za kisawasawa. Amekataa, basi wewe tumia ile sheria ya Allah katika kuinusuru nafsi yako. Na kitu cha msingi pia ni kuhakikisha watoto wanasimamiwa katika sala ili wazoee. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Je, tumeeleza pia jana masala ya mwenye kuacha swala, kuna khilafu swala ngapi akiziacha. Kuna wanaosema akiacha swala moja tu maksudi anakufuru, lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema ikiwa swala alizoziacha ni swala zenye kuunganishwa, mfano wa dhuhuri na alasiri, akaacha adhuhuri, bado hatahukumiwa juu ya ukafiri wake mpaka alasiri itoke muda wake, kwa sababu pengine kuna ihtimali ya kufanya jamu, na yeye ni katika pengine ni katika watu wanaoona kwamba yafaa kufanya jamu bila ya udhur. Kwa hiyo kile inapopatikana makhraji ya kumuingiza katika ukafiri, basi yeye wamfanyie makhraji ile. Lakini pia nikasema katika haya yote ninayozungumza ni kuhusiana na wale ambao yuwadhibuna ala tarki sala. Mtu amekaa mwezi mzima haswali, miezi mitatu, miezi mitano haswali. Watu wa aina hii ndio nawazungumzia mimi. Ama huyu anayetalaab na swala huyu, mara wiki kaswali, mara siku moja imempita, mara kadha, yukhsha alayhi al-kufr. Mimi simzungumzii sana huyu, pamoja na kwamba ila al-kufri aqrab. Baadhi wanawachuoni wanamkufurisha mwenye kuacha swala moja tu, lakini tunawazungumzia hawa ambao Daima maisha yao hawaswali. Siku akiswali, fulani kaingia msikitini leo, tunawazungumzia watu aina hii, hawataki kuswali, ndio tuwazungumzia watu wa aina hii. Je, mwenye kuswali baadhi ya swala, mfano Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, huyu bila shaka sisi tuna shaka juu ya kwamba wenye kufanya hivyo ambayo yatalaabun, kwamba wenye kufanya hivyo ni makufara. Mwenye kutaamad kufanya kwa makusudi jambo hilo anakuwa ni kafir. Mtu acha swala tano wiki nzima, kuna swala ngapi? Ha? Swala zaidi ya 30 za kupita hivi hivi tu, uko wapi? Kwa sababu gani? Huna sababu ya msingi. Lau mathalan Mtume sana sana alishapiga mfano kama huu. Lau mathalan kwamba hapa msikitini kwa kila swala watu wakimaliza kuswali ndio sababu ya kupewa riziki, kwamba wewe nyumbani kwako hutapata riziki mpaka uswali msikitini, basi misikiti katika mji kama huu ungekuwa na misikiti kama 5000 hivi, na watu wangekuwa wanasukuma, utakula hamna kula, kama wewe ndio kuswali hakuna kula tena, ukaswali jamaa, watu wote wangeswali, watu wangepigana vibega misikitini, kwa sababu jambo limetundikwa na kula. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. La mtihani sana. Ikiwa mama amefariki alikuwa haswali, yafaa kumwombea maghfira? La yajuzu hadha, haifai kumwombea msamaha yule ambaye au kumtakia maghfira yule ambaye amekufa na hali ya kuwa ni tariku sala. Hii ni dini, jambo lapendeza kuombea maghfira wazazi na jamaa, lakini sasa huyu haswali, halifai jambo hilo. Unaona sasa athari yake ilivyokuwa mbaya, umeona athari ilivyokuwa mbaya. La yud'a lahu birrahmati wal maghfira, yule ambaye amekufa musir ala hadha, ala tarki as-salah, la yud'a lahu birrahmati wal maghfira, haombewi rahma na maghfira, walau kanu uli qurba min ba'di an tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Watu wasio wavivu katika kufikisha swala la sala na ujumbe huu kwa ndugu na jamaa, lakini uslub mzuri unaweza kuwavutia watu katika haki, hasa walio wakubwa katika kwako wewe waliokuzidi kiumri. Kuna watu wengine idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bilithm. Kuna watu wakishaambiwa muogope Allah, basi kumchukua yeye ile ule mori wa ujinga ule, anapandisha mori wake, wewe mtoto mdogo tunaniambia mimi, anaendelea katika madhambi anayofanya. Sasa watakiwa utumie utaratibu mzuri kabisa katika kumfikishia, kama ni kaka yako, mama yako, shangazi yako, nani wako, mfikishie ujumbe kwa uzuri na msisitize, mkere katika hilo. Na wewe kama una mamlaka katika familia, una nguvu, basi ile nguvu yako itumie katika jambo hili. Nyumbani kwangu asije tariku swala, kama uswali usije, shughuli yangu pia usije, wewe ondoka, wewe tariku swala. Pengine ushamnasihi, lakini bado خلاص nenda zako. Kwa wale walikuwa na mamlaka katika familia, watumie nafasi zao katika kudhihirisha misimamo. Wale ambao bado wamekuwa ni wanyonge, basi wafikishe ujumbe. Kama ni nyumbani hapo watu hawataki kuswali, ondoka katika nyumba ya ama, usikae na watu hao, usikae na watu hao, hao hawakufai. Lakini pia tukaeleza hukumu ya mzazi. Wazazi ni tofauti na watu wengine. Jana tumesoma fatwa hapa kwamba je, kama tariku swala ni baba na mama? Sheikh akataja ushahidi wa kuonyesha kwamba baba na mama watavumiliwa na tutawasubia nao kwa wema. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, lakini wasahibhuma fi dunya ma'rufa, nasuhubiana na wao katika hii dunia kwa wema. Fanya tawaddud kwao, jipendekeze kwao, wapelekee misaada, fanya hivi, wasaidie, lakini wewe umeshikilia kwenye swala mpaka wakufukuze. Wataswali kwa idhini ya Allah tabarak wa taala, kuwaombea dua Allah waongoze nyoyo zao waswali. Maana kuna wengine wakiwaambia kwani msikiti mmoja, Waswali msikiti upi wewe unaonekana? Na watu wakiswali wakuona wewe umebaki hapa. Waswali msikiti gani? Msikiti si mmoja kweli, lakini wewe huswali. Haya, natosha masala haya. Nadhani kama kutahitajika masala zaidi na zaidi, tutatoa nafasi hiyo insha Allah katika baadhi ya durusi kwa maslahi hayo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.